Unene maneno machafu. Hata wakati ndugu yetu Mheshimiwa Ng'eno aliaga dunia, ulisikia mtu kwa mkutano wa kisiasa akinena maneno machafu kabla ya familia.
Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanaendelea kuchemka kule kwenye bunge la kitaifa, huku wabunge wa ODM na wa UDA wakiendelea kutofautiana kuhusiana na miswada mipya ambayo inaendelea kupendekezwa kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, tayari kuna changamoto ambazo zimeanza kuingia pale kwenye bunge la kitaifa, kwa sababu William Samoei Ruto pamoja na wabunge wa UDA wanaendelea kusukuma ili Safaricom shares ziweze kuuzwa. Lakini kwa upande mwingine watazamaji wangu, kuna wale viongozi pale kwenye bunge la kitaifa ambao wanaendelea kupinga, wakiongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, wanaendelea kukataa na kupinga mpango wa serikali ya William Samoei Ruto kuuza Safaricom shares. Sasa hili swala watazamaji wangu linazidi kuleta mgawanyiko pale ndani ya bunge la kitaifa. Je, hii bill itaweza kupitishwa? Huu mswada utapitishwa kweli kuuzwa kwa Safaricom shares? Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah sasa hivi yuko na kibarua kigumu ili kuhakikisha kwamba miswada ya William Samoei Ruto inaendelea kupitishwa, inaendelea kuzingatiwa na kupewa kipaumbele pale kwenye bunge la kitaifa. Kuna baadhi ya miswada ambayo watazamaji wangu ambayo imekuwa ikigonga mwamba, wabunge wanaiangusha, wanakataa kuikubali. Lakini sasa kuna hili swala la Safaricom shares ambalo limekuwa likizungumziwa kwa kipindi kirefu. Je, wewe mtazamaji wangu unakubaliana na mpango wa serikali ya William Samoei Ruto kuuza Safaricom shares? Kando na mambo ya Safaricom mtazamaji wangu, pia kuna ili swala la mafuriko kule jijini Nairobi. Ni nani ambaye wa kulaumiwa? Who is responsible? Kwa sababu katika mafuriko ambayo tuliyashuhudia hivi majuzi, kuna Wakenya kadhaa ambao walipoteza maisha yao, mali zikaharibiwa, magari yakaharibiwa. Na sasa ili kuzuia haya mafuriko zaidi pale jijini Nairobi, ni nini ambacho kinastahili kufanywa? Ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa both kwenye bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti, lakini bado majibu hayajapatikana kwa sababu kila mtu hataki kuwajibika, kutaka kusema ni nani ambaye anastahili kuchukua ili jukumu la kuhakikisha kwamba jiji la Nairobi linafanyiwa drainage ambayo inafaa. Nataka nikupeleke moja kwa moja watazamaji wangu mpaka kule kwenye bunge la kitaifa uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, mipango ambayo inaendelea kufanywa na wabunge wa UDA ili kuhakikisha kwamba miswada ya William Samoei Ruto inaendelea kutekelezwa, inaendelea kupitishwa pale kwenye bunge la kitaifa. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na iko shwari. Lakini pia nimesikiza viongozi wengine humuhumu jijini la Nairobi. Wakati watu wanajenga karibu na mito, na nimpongeze Rais William Ruto sababu wakati alishika hatamu ya uongozi alileta kazi ambayo ni ya kuboresha mto wa Nairobi, ambayo kwa lugha ya Kimombo iliitwa the Nairobi River Restoration Project. Na hiyo kazi ni kuboresha tu sio usafi wa mto, pia kupanua upana wa mto ili maji iweze kutembea bila kufurika kwa manyumba ya watu. Lakini sisi wenyewe, sisi kama wanasiasa, sisi ndio maadui wa watu ambao tunawawakilisha. Na nasema hivyo kwa nini? Sababu ninapomsikiza kiongozi akisema ya kuwa wakati ubomozi wa manyumba yanabomolewa ya jamii moja tu ya Wakikuyu. Nairobi sio Wakikuyu peke yake. Na mimi ni Mkikuyu, nimezaliwa, mama yangu Mkikuyu, baba yangu Mkikuyu. Wakikuyu waliopata maafa kwa constituency ama eneo bunge la Mheshimiwa Mwago ni Wakikuyu na ni Wakenya. Na iko jamii wengine ambao pia wamepata maafa. Tusifanye siasa na maafa ya Wakenya. Tusifanye siasa na mambo ambayo ni ya maisha. Na mimi nimesema mimi nimezaliwa Mkikuyu. Na Mkikuyu ni Mkenya kama Mkenya mwingine yeyote.
Lakini ni lazima tuwe watu ambao tunatii sheria. Sisi tunaishi hapa, tunaketi hapa kila siku tukiunda sheria. Zile sheria tunaunda, tunasema kuna ile tunaita kwa lugha ya Kimombo riparian reserve ya mto. Mbona tuwaambie watu wetu waende wajenge kwa mto na tunajua watapatikana na maafa pale? Pia tuwe wangwana kama viongozi, watu wasibomolewe manyumba kiholela. Hiyo ni haki, lakini pia tusilete siasa duni za ukabila. Hizo siasa wewe unaoleta hizo siasa ndizo zilikuporomosha kutoka mamlaka kuu kama kiongozi wa Kenya ikakupeleka kijijini. Ndio sasa kazi yako ni kunena kwa mazishi, unangojea nani akufe, unene maneno machafu. Hata wakati ndugu yetu Mheshimiwa Ng'eno aliaga dunia, ulisikia mtu kwa mkutano wa kisiasa akinena maneno machafu kabla ya familia. Mambo ya aibu, aibu, aibu. Na unajua Mheshimiwa Spika, kuna watu huzaliwa akiwa tukutu. Utukutu uko ndani yako, alafu unaingiza na ukabila, unaongezea chuki, unakuwa mweusi zaidi na unakuwa na roho chafu. Tuache siasa duni, tuache kuchochea Wakenya kwa misingi ya kikabila. Mheshimiwa Mwago amekuja amenena mambo yake hapa ambayo ni mambo muhimu ya mafuriko. Tusiangalie mambo ya mafuriko kwa misingi ya kikabila, tuangalie mambo ya mafuriko ya kuwa mji wa Nairobi unafaa kuwa mji wa kisasa, mji wa ile tunasema first world city, na haitafanyika kama tutaambia oh, watu wakibomolewa pale roundabout ya Githurai. Ona maafa ambayo yametokea Webuye, Mheshimiwa Spika, ambayo tulikuwa tunatuma risala za rambirambi leo. Hayo maafa yametokea kando ya barabara. Tunawaambia watu wetu waendelee kuuza kando ya barabara ilhali wamejengewa soko la kisasa.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hiyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, anaendelea kusisitiza ya kwamba miswada ambayo wamekuwa wakipendekeza ni lazima iweze kupitishwa kwa sababu support wako nayo. Unajua hakuna kitu ambacho watazamaji wangu kinamfurahisha William Samoei Ruto sasa hivi kuona ya kwamba broad based government imekuwa kubwa, kuona ya kwamba ODM iko kwenye upande wake, na kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine inakuwa ni rahisi kwa baadhi ya miswada kupitishwa, kama tu vile ambavyo ODM na UDA walishirikiana kumwondoa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa tunapoelekea pale mwaka wa 2027 kuna miswada mingi ambayo watazamaji wangu itakuwa inapitishwa kila uchao, kwa sababu kuna ile infrastructure fund ambayo ilipitishwa. Haya, kuna mswada mwingine wa Safaricom shares pia huo huo mswada utakuja kupitishwa. Kuna mambo mengine ambayo yanaendelea kuzungumziwa pale kwenye bunge la kitaifa, na I'm 100% sure watazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza ikishirikiana na ODM watakuwa na uwezo wa kuendelea kuzipitisha hizi bills pale kwenye bunge la kitaifa kumwezesha William Samoei Ruto kufanya kazi vile ambavyo yeye anataka kuifanya kabla ya mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo mambo yanazidi kubadilika kule kwenye bunge la kitaifa kuhusiana na kuuzwa kwa Safaricom shares. Kama tu vile ambavyo nimekuuliza mtazamaji wangu, unakubaliana na William Samoei Ruto na wabunge wa UDA kuendelea kutaka kuuza Safaricom shares, na itakuwa na madhara gani endapo itafanyika hivyo? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.